Mara 100, basi si nyingineyo bali ni hii siku ya Ijumaa. Kwa mengi ambayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ameyaeleza saraha kwamba miongoni mwa sababu ambazo siku ya leo kuwa ni siku tukufu zaidi kuliko zote, siku ya leo ndiyo siku ambayo mwanadamu aliumbwa, lakini siku ya leo ndiyo mwanadamu aliingizwa peponi, lakini siku ya leo ndiyo mwanadamu wa kwanza aliteremshwa duniani, lakini siku ya leo ndio siku ambayo kitasimama kiyama. Lakini kubwa zaidi, Bwana Mtume anasema wafihi saa, siku ya Ijumaa kuna lisali moja hilo, ukibahatika kumuomba Allah chochote cha kheri katika lisaa hilo, Allah anakupa matakwa yako. Allah ajalie tuwe sisi miongoni mwa watakaobahatika kuupata huo muda wa kujibiwa maombi yetu. Ndugu zanguni, ama leo kwa muda huu mchache, hutuba yetu ya leo ni aya ya 6 katika Suratul Hujurat, ndio itakayobeba ujumbe mzima wa hutuba yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Hutuba yetu kichwa chake cha habari kinasema ujubu tathabuti fil akhbari, ujubu tathabuti fil akhbar, ulazima wa kuhakiki taarifa, uwajibu wa kuhakiki taarifa. Ndugu zangu, maisha yoyote ya mwanadamu vyovyote atavyokuwa, pamoja na msaada wa Mwenyezi Mungu ndio namba moja, lakini mara nyingi mwanadamu anaishi kwa kupokea taarifa. Ima atapokea taarifa kutoka kwa familia, ima atapokea taarifa kutoka eneo lake la kazi, au atapokea taarifa kwa wanaomzunguka, au atapokea taarifa hata kwa watu tu wanaompenda na wasiompenda. Maisha ya mwanadamu ni mtu wa kupokea taarifa, habari tofauti, ima ziwe zinamhusu yeye au zinamhusu mtu mwingine, lakini lazima kama mwanadamu atakuwa ni mtu wa kuletewa taarifa tofauti tofauti. Sasa nini maelekezo ya Allah? Nini mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wewe ambaye unayeletewa taarifa? Uifanyie kazi, uikatae, uipuuze au uifanyeje? Tusafiri kwa pamoja katika Suratul Hujurat aya ya 6 kama sikosei. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataka waumini kwa kuambia, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, enyi watu mliyemwamini Allah na mko tayari kuyapokea na kuyafanyia kazi mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema in ja'akum fasiqun binaba'in, atapowajieni mtu fasik, Mtu ambaye ametoka katika millatul islamiyya, ametoka nje ya millatul islamiyya. Au fasikh ni mtu ambaye amekuletea taarifa au na uhakika na ukweli wa huyo aliyekuletea. Jambo la kwanza Uislamu unakutaka fatabayanu, ifanyie kazi taarifa hiyo. In jaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, anapowaletea mtu taarifa nzito yoyote, fulani kadha, imamu wenu kadha, katibu wenu kadha, mtu fulani kadha, kabla hujafanya unachotaka kufanya, Uislamu unakutaka fatabayanu, lifanyieni utafiti. Kwa kukataa nini? Antusibu qauman bijahala, mutakuja mtawapatiliza watu, mtawatesa watu, mtawachukia watu kwa ujinga tu. Fatusbihu ala ma faaltum nadimina, kesho kutwa ukweli ukija kubainika utajuta, na hali ya kuwa umeshatengeneza uadui kati yako na huyo uliyemtengenezea taarifa. Aya hii Muislamu imetelemka kwa ajili ya bwana mmoja alikuwa akiitwa Walid ibn Uqba. Walid ibn Uqba ni mmoja kati ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku moja bwana huyu alitumwa na Bwana Mtume Muhammad aende kukusanya zaka katika koo fulani huko la Bani Mustaliq, nje kidogo ya Madina. Yule bwana akaenda mpaka eneo alilotumwa na Bwana Mtume Muhammad. Wale wenyeji wake walipopata taarifa kwamba anakuja mjumbe ama balozi aliyetoka kwa Bwana Mtume Muhammad, walitoka majumbani mwao kwa furaha, wanakwenda kumpokea mgeni aliyotumwa na Bwana Mtume Muhammad. Lakini kiutaratibu wa hizi kabila, kila kabila huwa ina utaratibu wake na tamaduni ambazo zimeumbwa nazo. Yasemekana miongoni mwa kanuni ama taratibu za kabila lile, anapokuja mgeni mtukufu katika eneo lao, wanapokwenda kumpokea, baadhi yao huwa wanatoka na mapanga, masime, majamvia, wanakwenda kukamilisha ulinzi kwa mgeni wao mtukufu aliyekuja. Yule bwana alivyoona mapanga yanatoka nani, akaona hapa ninakuja kupigwa mimi. Akarudi akaondoka mbio kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaenda akamwambia kwamba inna bani al-Mustaliq qad mana'u sadaqat, watu wako bwana uliyenituma wamekataa kutoa zaka. Basi na kufanya utafiti kwamba watu wale walitoka na mapanga yao, walitoka na kila kitu chao na silaha zao, walikuja ili iweje? Yeye akaondoka mbio, amekwenda kwa Bwana Mtume Muhammad, akapeleka taarifa hizo, na Bwana Mtume Muhammad naye ubinadamu ukamvaa pale pale, anaandaa jeshi kwenda kuwapiga vita kabila lile. Ghafla anatelemka malaika Jibril kwa maneno haya: ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, in jaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, mnapopata taarifa nzito ambazo hamna ushahidi nazo, kwanza zifanyieni kazi, zifanyieni utafiti habari hizo. Antusibu qauman bijahala, musije mkawapatiliza watu, mkawatesa watu, mkawatenga watu, mkawakata watu, mkawahukumu watu bijahala, kwa kutojua tu. Fatusbihu ala ma faaltum nadimina, mwisho wa siku mnakuja mnajuta, mshatengeneza maafa leo katika jamii. Na haya mambo ya kutochukua taarifa, haya mambo ya kukurupuka kurupuka, Ndio leo Uislamu umefikia hapa, hata misikitini leo, katika vyama, katika jamii, katika kila aina, migogoro haiishi, kwa sababu mtu akishapata taarifa, imam fulani bwana kakutwa chochoroni hapo, kesho anakuja msikitini hapa akiswalisha amfati, nimeambiwa mimi hapo kakutwa kichochoroni. Kwani kumkuta mtu chochoroni ndo anazini? Na umemkuta kichochoroni anafanya nini? Sinaeleweka ndugu zangu Waislamu? Yaani leo mtu utakuta anajibebesha dhambi ambayo wala hakustahiki haipate dhambi hiyo. Nataka niwape historia fupi, tusome kwa pamoja maisha ya mmoja kati ya mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna gani alivyoweza kupata taarifa kwa mdudu aliye mdogo sana, lakini taarifa ile ikamsaidia yeye na ikaisaidia ummatu islamia. Yani iko hivi, kikawaida ilivyozoeleka, wewe ukiwa mkubwa kiumri unaamini wazi kwamba aliye mdogo chini yako hawezi kukupa taarifa ikakusaidia. Wewe mkubwa kiumri, una pesa, una umaarufu. Hata leo mtu akikosea kutawadha, sehemu ya kutawadha, mzee wa miaka 60 70 akikosea kutawadha au namna ya kusali, basi ili umrekebishe unatakiwa utumie busara ya hali ya juu kwelikweli. Lakini ukimwambia mzee wangu, tafadhali bana, ulivyotawadha kidogo hapa kuna 1 2 3, jibu atakalo kujibu hilo unaweza ukajuta. Kuna mtu mmoja alijibiwa, mimi nimeanza kuswali, mama yako bado hajazaliwa. Sasa wewe umekosea kutawadha, mimi nakuelekeza mzee, ulivyotawadha sio, unasema umeanza kuswali mama yangu hajazaliwa. Sawa, sikatai, lakini Uislamu mtu haishi kwa mazoea. Nabii Sulaiman ibn Daud, Sulaiman ibn Daud, tunataka tusome leo kwa dakika chache sana maisha yake na namna gani alivyokuwa anachukua taarifa kwa viumbe hata wachache wasiojaa hata mkononi. Na tunapomzungumza Nabii Sulaiman, kwanza tunamzungumza mtume, lakini pia tunamzungumza mfalme, tunamzungumza tajiri, ufalme ambao la yambaghi li ahadin fil alamin, hakupewa mtu yoyote tokea dunia ianze na mpaka dunia itaisha. Hakuna mtu ambaye alipewa ufalme mkubwa zaidi aliyopewa Nabii Sulaiman. Sulaiman lakini pia alibahatika kuoa wake wengi. Katika mitume ambayo ilioa wake wengi, hakuna mtume aliyeoa wake wengi kumfikia Sulaiman ibn Daud. Hata siku moja mwenyewe alisema, la atufanna lailata ala mi'ati imra'a watalidu kullu wahidatin minhunna ghulaman yujahid fi sabilillah. Suleiman siku moja akakaa akaamka tu na mzuka wake, anasema usiku wa leo nitawatembelea wake zangu 100. Nikisema kuwatembelea wakubwa mshanielewa eh? Anasema usiku wa leo nitawatembelea wake zangu 100. Na wake zangu hao nikishawatembelea nataka watalidu kullu wahida, kila mmoja kati yao ashike ujauzito azae mtoto wa kiume. Lakini mtoto wa kiume wa aina gani? Aje kuwa DJ? Aje kuwa mnyoa kiduku? Yujahid fi sabilillah, awe ni mujahid wa kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ushawahi kutiania siku moja kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mke wangu huyo mjamzito, naomba azaliwe mtoto wa kiume aje kuwa mwalimu wa madarasa? Nani hapa akasema hivyo? Subutu. Wengi anatamani mtoto wako awe mbunge, awe raisi, awe waziri, lakini tunasahau kwamba kuna vitu muhimu kulikoni hata hivyo unavyovitamania. Lakini Suleiman alitamani kwamba kila mmoja katika wake zake 100, na sio kama ndo alikuwa hao tu 100, wako wengi, lakini hao walichagua 100 tu siku hiyo. Alisema 100 hawa kila mmoja azae mtoto wa kiume, yujahid fi sabilillah, aje kupigana jihadi kwa ajili ya Allah.
Lakini kwa bahati mbaya Bwana Mtume anasema hakupata mimba hata mmoja katika wale 100, isipokuwa mmoja tu ndo aliyebahatika kushika ujauzito. Tena faatat binisfi insani, akazaa mtoto nusu hajakamilika, kama juu kichwa kipo, miguu hakuna, miguu ipo, kichwa hakuna. Alikuwa mtoto hakukamilika. Unajua kosa lake lilikuwa nini? Bwana Mtume Muhammad anasema alikuwa kusema neno insha Allah. Laiti kama Suleimani angesema insha Allah, Mtume anasema wote wangeshika ujauzito na wote wangezaa watoto wa kiume na wote wangekuwa ni mujahidina fi sabilillah. Suleiman siku moja alitoka katika safari zake, na unapomzungumza Suleimani unamzungumza mtu ambaye alikuwa na majeshi yake ya wanadamu, majini, wanyama, mpaka wadudu na ndege pia. Na anaposafiri Suleimani wanasafiri nao wote hao, sio wewe mpaka jini wako ukanunue. Yeye ana majini ambao Allah amempa. Maana kuna mwingine akiuza korosho tu anawaza kwenda Msumbiji kufuata bidhaa mpya, sio majini hao. Akafika sehemu akapaki yeye na jeshi lake, lakini katika msafara ule Suleiman hawezi kupaki eneo kusimamisha msafara jeshi lake, sharti kuna ndege mmoja anaitwa Hudhud. Huyo ndo alikuwa injinia wa kupima maji. Mwenyezi Mungu alimpa uwezo ndege huyo kwamba ana uwezo wa kusimama akaangalia, akasema hapa kilomita 300 kwenda chini maji yapo. Ni ndege tu huyo. Anasema hapa kuna maji, majini wanachimba na maji kweli yanapatikana, msafara unafaidika kwa maji yale. Siku moja alipofika katika eneo la kupaki msafara, Suleimani anaangalia kushoto kulia, anauliza ma liya la arad hudhuda am kana min alghaibin, mbona simuoni hapa Hudhudi yuko wapi? Kisha panic, akasema vitu vitatu: la uadhibannahu adhaban shadida, ataporudi Hudhudi hapa kwa kuwa ameondoka pasi na kuniaga, la uadhibannahu adhaban shadida, nitamuadhibu adhabu kali. La kwanza. La pili, au la adhbahannahu, au nitamchinja kabisa tumle nyama. La tatu, ili asalimike na adhabu ama kuchinjwa, au la yatiyanni bisultani mubin, aniletee maelezo ya kutosha kwamba alikwenda wapi na alikwenda kufanya nini na kwa nini ya kuniaga. Qur'ani ya Allah inaendelea kusema famakatha ghaira ba'idin, ukapita muda tu si mrefu sana, Hudhudi anarudi. Anafika pale anapewa taarifa kwamba leo mfalme amesema ima uchinjwe au adhibiwe au mpe maelezo ya kumtosheleza. Ili bwana ndege akaenda mbele ya Nabii Allah Suleiman, anamwambia ahattu bima lam tuhit bihi wajituka min saba'in binaba'in yaqin. Hapa ndipo ninapopataka. Anasema Suleiman, nimepata taarifa kwamba umenikamia kwa lugha ya leo, lakini ninachokwambia ahattu bima lam tuhit bihi, nimeivumbua taarifa fulani kwa kina ambayo wewe na utume wako na ubinadamu wako na mapesa yako na ufalme wako haujaijua taarifa hiyo. Tena wajituka min sabain, nimekuletea kutokea katika mji wa Saba, Yemen huko, nimekuletea binabain yaqin, taarifa sahihi kabisa. Haya, taarifa gani? Suleiman anaambiwa nimewakuta watu, nimemkuta mwanamke katika mji huo wa Saba, ana serikali yake, lakini mwanamke huyo na watu wanaowaongoza yaabuduna lishamsi min dunillah, wanaabudia jua, hawamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, yani wewe leo baba wa familia kwa mfano wake, una watu mabinti zako 5, 6, 7 ndani na watoto wako wa kiume unawalea vizuri, alafu anakuja mtu anakupa taarifa, ala, Una habari binti yako fulani kajifungua leo na hujamuozesha na wala hujui mimba alibeba saa ngapi, na ila kula unatoa wewe kila siku. Ndio mfano. Yeye ni mfalme, ana kila kitu, ana mapesa, ana jeshi, ana utawala. Leo anakuja kupewa taarifa kuna mtu katika dunia hii wanaabudia kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa kwa kuwa yeye ana jeshi kubwa, kwa kuwa yeye ni mtume, ilitakiwa tu kuambia wale majeshi yake kwamba moja kwa moja sasa tunaelekea kwetu wapi? Tunaelekea Saba, tunakwenda kupigana na mwanamke huyo, yeye na jeshi lake. Lakini kilichofanyika, Suleiman aliandika barua. Angalia kuhakiki taarifa. Aliandika barua akampa yule yule ndege, aliwaambia idhhab bikitabi hadha, nenda na barua yangu hii, ukishafika pale na barua hiyo wape mwanamke huyo, mdondoshee pale, kisha subiri majibu nini watakaorudisha. Na barua hile iliandikwa bismillahir rahmanir rahim, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Ndio maana kwa watu wasiojua Qur'ani wanakuambia kuna sura na bismillah mbili bwana. Ushakusikia hizo habari eh? Yaani katika Qur'ani nakwambia kuna sura na nini? Ina bismillah mbili. Ila bismillah ya katikati sio bismillah kwa maana hiyo unayojua wewe. Ile ni barua ya Suleiman inakwenda kwa Malikatu Saba, mwanamke mfalme wa Saba. Alla ta'alu alayya, musinipande kichwani kwa lugha ya sasa, musinikalie juu, kashachafukwa. Watuni muslimin, nataka muje kwangu mukiwa hali ya kuwa ni Waislamu. Mwanamke akapokea barua ile, akakusanya majeshi yake. Angalia alivyopokea taarifa na yeye, lakini pasi na kuzifanyia, pasi kukurupuka, mwanamke huyu alikusanya majeshi yake, anamwambia ayuhal mala, enyi watawala waheshimiwa, enyi waheshimiwa wangu, inni ulqiya ilayya kitabun karim, nimeletewa barua hapa, barua nzuri sana. Inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Suleiman. Barua hii inatoka kwa nani? Kwa Suleiman. Akawasomea ile barua watu wake, akawasomea ile mazungumzo. Unajua kawaida ya machawa wana tabia kumpoteza anayewaongo yule bwana wao. Wakasema, sisi tuna nguvu bwana, sisi ndio majeshi, fandhuri madha ta'murin, nguvu tunazo, akiba tunayo, silaha tunazo, utachotaka wewe tunafanya, asitutishe sisi Suleiman. Ndege akarudi, anakuja na taarifa kwa Suleiman akiwa kapewa vijizawadi vichache vichache. Kuna watu pia walitumwa kuja kuleta zawadi zile. Suleiman baada ya kupokea zawadi za mama yule akamwambia, mimi sina shida ya zawadi, mimi shida yangu na wataka nyinyi msilimu. Alichofanya, anataka kuonesha ukubwa wake, anataka kuwaonesha kwamba mimi Allah amenipa mambo ambayo nyinyi hamuna. Akawakusanya watu wake, akakusanya majeshi yake, majini na wanadamu, akawaambia kwa kuwauliza, ayyukum yatini biarshiha qabla an yatuni muslimin, nani anayeweza kutokea hapa Filastini ambako leo damu zinamwagwa? Ile ndiyo mahbatul anbiya, 80% ya mitume ilianzika pale, walizaliwa pale, mambo yao yalifanyika pale. Leo watu wanauawa katika ardhi ambayo asili yake ni mitume. Nani yupo tayari kutokea hapa Filastini aende Yemen akakichukua kile kiti chake cha yule mwanamke anachokalia kabla wao wenyewe hapa hawajafika? Kwa sababu kule msafara uliaga, tunakuja kuona na Suleiman, mwanamke na watu wake anakuja kumsikiliza Suleiman, kusikiliza wito. Sasa Na masafa ya kutoka Filastini kwenda Saba kwa maana Yemen, watu wa masafa wanasema kwa mwendo wa mnyama ni mwendo wa miezi miwili, mwezi kwenda mwezi kurudi, kama una farasi ama ngamia. Akanyosha mkono bwana mmoja, Ifrit min aljinni, alikuwa ni askari mmoja wa kijini, akasema ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, mimi na uwezo wa kukuletea kile kiti kabla haujaondoka hapo ulipokaa. Na hii ndio tafsiri sahihi. Tafsiri sahihi kwamba Suleiman alikuwa idha ntasafa nahar, ikifika saa 6 mchana anaingia katika mahakama yake ya kadhi, ikifika baada ya dhuhuri huwa anaondoka, kama lisali moja mpaka mawili anakuwa ameshafanya kazi ya siku, anaondoka. Sasa kabla an taquma min maqamik, kabla haujaondoka hapo katika makama yako hapo ya kadhi, mimi nitakuwa nisharudi na kiti nishakibeba. Wewe angalia masafa miezi miwili, huyo jini anakwambia mimi nitume, nitakwenda na nitarudi, nitakibeba tena, wa inni alaihi laqawiyyun amin, nina nguvu, muaminifu, sitaiba hata dhahabu ya kiti hicho. Suleiman akasema, mbona muda umechelewa sana, nataka nani yuko faster zaidi ya wewe? Mwingine yupo? Akanyosha mkono mwanadamu akasema, ana atika bihi kabla an yartadda ilaika tarfuk, mimi nina uwezo wa kwenda kuchukua kiti nikarudi hapa kabla jicho lako halijafumba na kufumbua. Alipofumba jicho lake Suleiman kufumbua, anakuta kiti kipo hapo mbele. Alafu anatokea mtu anapinga kwamba eti Mwenyezi Mungu hakuweza kumpeleka Bwana Mtume Muhammad Isra na Miraji ndani ya usiku mmoja na kumrudisha. Uko wapi na habari hizi wewe? Ikiwa huyu ni mwanadamu tena anaitwa Asif ibn Barkhia, ni mwanadamu tu, ana miguu kama wewe, ana macho kama wewe, aliweza kwenda Saba, kama alikwenda, kama aliruka, Allahu aalam, mimi sijui. Sawa eh? Alikichukua kile kiti na akakileta kwa Suleiman pale kwa muda wa kufumba jicho na kufumbua, hata sekunde mbili hazifiki. Unambishiaje Mwenyezi Mungu wewe? Sio lengo langu hilo. Ipo namna alifanya huyu bwana mpaka kiti kile kikaja, na hata wewe pia unaweza. Alitumia Ismullahi al-Azam, jina la Mwenyezi Mungu ambalo kubwa kuliko lote, ambalo Mtume anasema Mwenyezi Mungu ana majina 99, lakini moja katika hayo, idha du'iya bihi ajaba wa idha suila bihi a'ta. Ukibahatika kumwita Mungu kupitia jina hilo, mambo yako yatakuwa safi hapo hapo. Na hilo jina lipo ndani ya Qur'ani, unaweza ukawaona watu kwa wakati wao wakakupa maelekezo. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema Muislamu yoyote anatakiwa aishi kwa kuhakiki taarifa. Anaweza akakuletea mtu taarifa, imamu yule kadha, katibu yule kadha, shekhe yule kadha, fulani yule kadha. Muislamu mwenye akili timamu huwa hakurupuki kufanya maamuzi. Anakaa, anatafakari, asije akafanya maamuzi akaja kuwa ni madhara kwake na familia yake na hata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupambe na tabia njema. Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Mwenyezi Mungu atupambe na atugee mwisho mwema, akatufishe mwisho mwema na akatukutanishe na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kesho kiyama. Ndugu zangu Waislamu, فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، والصلاة والسلام على سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر.
واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشافي الأمة عدد ما أعطى به علمك وزاه كتابك ضمه، وعلى آله وأصحابه ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى ناطق بالصواب زائد الأواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جميع القرآن ذي النورين والبرهان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى سيد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض على بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين.